Kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji atishia kujiapisha kuwa rais. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane ametangaza kuwa atajiweka kuwa rais tarehe 15 Januari mwaka 2025 baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi wa rais. Tangazo lake linakuja huku wafuasi wake wakifanya maandamano yenye ghasia kote nchini kutaka kusitishwa kwa utawala wa miaka 49 wa chama cha Frelimo. Mji mkuu wa Maputo ulikuwa umesalia kuwa mahame usiku wa mkesha wa Krismasi na kuharibu biashara zote zilizofunguliwa na watu kadhaa nyumbani ili kuepuka kunaswa katika machafuko mabaya zaidi katika jiji hilo tangu Frelimo ilipotawala wakati wa uhuru wa mwaka 1975. Ofisi za Frelimo, vituo vya polisi, benki na viwanda vimeporwa, kuharibiwa na kuchomwa moto kote nchini tangu Jumatatu. Takriban watu 21 wameuawa katika machafuko hayo, na waziri wa mambo ya ndani amesema mapema siku ya Jumanne. Ni taarifa kutoka nchini Msumbiji. Hatimaye kiongozi mkuu wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane ametangaza kuwa atajiweka kuwa rais tarehe 15 Januari mwaka 2025 baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi wa rais. Tangazo lake linakuja huku wafuasi wake wakifanya maandamano yenye ghasia kote nchini kutaka kusitishwa kwa utawala wa miaka 49 wa chama cha Frelimo. Tundu Lissu atoa kauli, Chadema sio chama cha kukumbatia giza na kuficha mambo. Makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu ametoa kauli kuficha mambo haina faida kwa chama. Chama cha Mageuzi kama Chadema sio chama cha kukumbatia giza. Kama tukitaka siri kwenye mambo yetu, basi na Chama cha Mapinduzi CCM tuache wawe na siri, tusiwaoji. Tukiwa na uwazi, watu wataogopa kutumia madaraka yao vibaya, sababu wataogopa kujulikana. Tukifanya mambo ya giza, chama kitakufa, sababu mambo mengi mabaya yatafanyika. Namna ya kuzuia mambo mabaya ni kuwa na uwazi wa ukweli kwa kila jambo. Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa kwa tunachoficha ni nini na tunaogopa nini na faida yake ni nini? Kama tunaendesha chama vizuri kwa kanuni na sheria zetu, tunaogopa nini? Tunasema haya ili kujenga chama. Usiri ni mwanzo wa kuporomosha chama. Ili kulinda chama ambacho ni cha mageuzi ni kufanya mambo kwa uwazi. Malengo ya chama chetu sio kuficha uovu au kuficha maovu. Ni kauli ya makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Ametoa kauli kuficha mambo haina faida kwa chama. Chama cha Mageuzi kama Chadema sio chama cha kukumbatia giza. Kama tukitaka siri kwenye mambo yetu, basi na Chama cha Mapinduzi CCM tuache wawe na siri na tusiwaoji. Korea Kaskazini inajiandaa kutuma wanajeshi zaidi nchini Urusi. Korea Kaskazini imeonekana kujiandaa kutuma wanajeshi wa ziada nchini Urusi kushiriki katika vita na Ukraini pamoja na vifaa vya kijeshi zikiwemo ndege zisizo na rubani aina ya kamikaze. Ripoti ya AFP inawanukuu maafisa wa kijeshi wa Korea Kusini. Tathmini ya kina vyanzo vingi vya kijasusi inaonyesha kuwa Korea Kaskazini inajiandaa kuongeza idadi ya wanajeshi nchini Urusi. Shirika hilo linanukuu kuwa pamoja wa majeshi wa Korea Kusini walitoa habari hiyo. Ujasusi wa Korea Kusini hapo awali ulikadiria hasara wanajeshi wa DPRK katika vita hivyo kuwa ni takriban 1100. Idadi hii inajumuisha askari waliouawa, watu 100 na waliojeruhiwa. Pia kuna baadhi ya dalili kwamba Kaskazini inaelekea kuzalisha na kusambaza ndege zisizo na rubani za kamikaze ambazo zilifichuliwa kwa mara ya kwanza wakati wa ukaguzi wa Kim Jong Un mnamo Novemba mwaka 2024. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini viliripoti kwamba Kim Jong Un alisimamia majaribio ya aina mbalimbali za ndege zisizo na rubani mwezi Novemba na kutoa wito wa kuzalisha kwa wingi ndege hizo. Ni taarifa kutoka nchini Korea Kaskazini inajiandaa kutuma wanajeshi zaidi nchini Urusi. Nchi ya Korea Kaskazini inaonekana kujiandaa kutuma wanajeshi wa zaidi nchini Urusi kushiriki katika vita na Ukraini pamoja na vifaa vya kijeshi zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze. Ripoti ya AFP imenukuu maafisa wa kijeshi wakitoa habari hiyo. Godbless Lema atoa kauli kwa wagombea wa nafasi ya uwenyekiti. Mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema Ametoa neno zito kwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti taifa Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu ya kwamba kama miongoni mwao kuna anayefanya kazi hii kwa maslahi yake binafsi bila kujali wajibu wa kuhubiri juu ya haki, utu na usawa, hata akishinda ataishia na familia yake atalaaniwa. Lema amewaeleza wagombea hao ambao wameonyesha kuungwa mkono na kundi kubwa la wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lema ameendelea kusema kwamba sasa anasema bwana yeyote miongoni mwetu ambaye kazi hii ni kwa maslahi yake binafsi bila kujali wajibu tunaohubiri juu ya haki, utu na usawa, hata akishinda ataishia na familia yake kulaaniwa. Godbless Lema ameendelea kusema kuwa kwa maana tutakuwa tunahubiri maono ambayo hatuyaishi, na huku watu wengi wakipata mateso na hata mauti kwa ajili ya kufuata ushauri wetu, na wao viongozi wanakuwa kwa matakwa yao binafsi. Natakia kila laheri, nitaongea baada ya kumaliza maombi yangu. Sababu ya Lema kutoa maneno hayo mazito, alibainisha kuwa inatokana na nguvu walionayo hawa viongozi wawili Tundu Lissu na Freeman Mbowe, ambao kimsingi ukisoma maono ya wananchi wana hofu kubwa ya huku wanachama wakielezea minyukano yao. Mchakato huu wa haki katika safari hii kuelekea uchaguzi Januari ni msingi muhimu kwa kuonyesha ukomavu, utu na malengo ya siasa safi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema ametoa neno zito kwa wagombea nafasi ya wenyekiti taifa Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu ya kwamba kama miongoni mwao kuna anayefanya kazi hii kwa maslahi yake binafsi bila kujali wajibu wa kuhubiri juu ya haki, utu na usawa, hata akishinda ataishia na familia yake kulaaniwa. Na hatimaye Urusi yaishambulia Ukraini kwa ndege 60 zisizokuwa na rubani. Jeshi la Urusi limeshambulia Ukraini kwa ndege 60 zisizokuwa na rubani aina ya Shahed na aina nyingine za ndege zisizokuwa na rubani. Jeshi la wanahewa la Ukraini limeripoti habari hiyo. Ndege 36 zisizokuwa na rubani zilidunguliwa na ndege zisizokuwa na rubani 23 zilipotea hewani. Mikoa ya Poltava, Sumy na Kharkiv na Kiev, Chernihiv, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Kyiv zilishambuliwa zote kwa pamoja na ndege hizo. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye jeshi la Urusi limeshambulia Ukraini kwa ndege 60 zisizokuwa na rubani aina ya Shahed na aina nyingine za ndege zisizokuwa na rubani. Jeshi la wanahewa la Ukraini limeripoti habari. Ndege 36 zisizokuwa na rubani zilidunguliwa na ndege zisizokuwa na rubani 23 zilipotea hewani.